Kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Na hapa idara ya mifugo nao wameleta mambo kibunifu zaidi na kitaalamu zaidi. Mtaalam, karibu sana.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Abbas Said Hassan, ni mtaalamu kutoka idara ya maendeleo ya mifugo, na tupo hapa katika mabanda ya maonyesho kwa madhumuni ya kutoa taaluma hasa ya ufugaji wa mbuzi wa maziwa na wanyama kisasa. Awali tumezoea kuwa na mbuzi wetu wa kienyeji ambao tija yao kiuhalisia ni ndogo, hasa ukizingatia kwamba kipato chake ni kidogo, muda wa kuwahuisha mpaka kufikia mafanikio nao ni mrefu. Kwa hiyo kwa sasa tumekuja na mbinu hii ya kitaalamu zaidi kuona kwamba kile tunachokiwekeza kiwe kinaleta matumaini kwa muda mfupi. Hawa ni mbuzi wenye asili za maeneo ya Ulaya, lakini wameenea mabara yote kwa sasa hivi hadi kufikia East Africa. Kwa Tanzania sisi tuna maeneo tofauti ambayo sasa wapo mbuzi hao na wapo aina tofauti.
Ndio.
Kuna mbuzi ambao wana asili za maeneo ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Norway, lakini katika mazingira yetu na sisi tumejaribu kuwa tuna tafiti ndogo ndogo ambazo zimetusaidia ku maintain angalau hizi breed ziwe zinaendana na mazingira yetu, ukizingatia kwamba hawa mbuzi asili zao ni maeneo ya baridi, lakini katika mazingira yetu sasa tunao mbuzi ambao wanafanya vizuri. Tuna mbuzi ambao tumezalisha kutokana na mbuzi hawa wa kienyeji na mbuzi hawa wa kisasa ambao ni chotara. Sasa kwa asili kuna mbuzi ambaye anaitwa German Alpine ambaye ndio huyu ambaye mnamuona hapa. Hawa Alpine wako aina tatu. Asili yao ni Sweden na maeneo yale ya nchi za baridi, lakini hawa German Alpine wameonekana kuwa ndio mbuzi ambao wanafanya vizuri sana, hii kabila ambayo tunayo. Lakini ukiacha hawa kuna mbuzi aina ya Saanen. Yeye ni kwa muonekano ni rangi nyeupe na ni mkubwa kimaumbile. Lakini kuna mbuzi anaitwa Norwegian, yeye ni mfupi kimaumbile, lakini nao pia wapo wa rangi tofauti, hasa nyeusi na nyeupe na nyeusi.
Ndio.
Lakini pia kuna mbuzi Toggenburg na jamii nyingine. Lakini wote kwa ujumla ni mbuzi ambao kwetu sisi wana wastani wa maziwa ya lita 3 mpaka 1 mpaka 3.
Hawa ni mbuzi wa maziwa ambao kitija ni bora zaidi kuliko mbuzi wale wa kawaida.
Ndio. Kwa kawaida.
Kwa hiyo tumefuga mbuzi hawa, tunazalisha maziwa, tunauza, tunakunywa sisi wenyewe, hususan wazee wale wa miaka zaidi ya mimi tunawapa, yanawasaidia zaidi kuliko ya ng'ombe.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo
Je, kuna faida zozote ambazo umezipata tangia uanze hizi shughuli za ufugaji wa hawa mbuzi wa maziwa kitaalamu? Kwa sababu ukiacha kunywa kama unavyozungumza, kuna faida nyingine zote ambazo hizi nimezipata tangia nianze shughuli hii ya kufuga kisasa?
ndio faida zipo. Moja,
Waambie watazamaji faida gani umezipata?
mbuzi hawa tunaofuga kisasa kibei, tunauza kwa bei ya juu zaidi na watu wananunua.
Ndio, bei zake kiasi gani?
Mbuzi huyu anasimama mpaka 300,000, 400,000, nategemea na utoaji wa uzalishaji wake na alipopendeza kwa mfugaji mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Lakini mbuzi wale wa kawaida wa kienyeji unauza umepata bei 250,000, 300,000.
Ndio.
Tena bei hizo zinakuja pale wakati wa uchinjaji, unapokuja sikukuu ya mfungo tatu. Lakini kwa hivi kawaida hawana bei kiasi hicho, lakini hawa wana bei, hususani hawa wale wanyama ni mbuzi ambao wanatija kibei na maziwa.
Ndio. Ndio. Faida nyingine?
Faida yake tunauza lita shilingi 4,000, wakati ng'ombe, lita ya ng'ombe ile jojia nzima unauza 3,000.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanatija zaidi kimaendeleo na kiuchumi.
Tangia uanze shughuli hizi za ufugaji wa kisasa mbuzi hawa wa maziwa, kuna changamoto zote ambazo umekabiliana nazo?
Ndio,
Kwa sababu tumemsikia mtaalamu akisema kwamba mbuzi hawa wamezoea kuishi maeneo ya baridi na hapa kwetu tunajua si nchi ya baridi.
ndio. Sawa sawa. Kwa mbuzi hawa tunaozalisha sisi wale pyua kabisa, sisi bado hatuja na uwezo huo, lakini hawa chotara tunafuga, hawana shida.
Unaita chotara kwa sababu gani?
Chotara wamechanganyika baina mazingira ya hapa na mazingira ya Ulaya.
Na mazingira
Sasa kule limetoka dume, huko mtoka mke, tumepata mbuzi ambaye chotara.
mkaja mka. Ndio.